JiweGizani, Jiwe Gizani, Jiwe Gizani, jiwe hilo,
Jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe hilo litampata nani?
jiwe hilo,
Jiwe hilo,
jiwe hilo.
jiwe hilo,
Unaona bora wewe ujenge hapa nje. Nishakwambia sitaki tena kukuona. Una faida yoyote wewe mtunke wewe? Mwanamke gani wewe useza? Na tena kuanzia hivi leo sitaki nikuone ndani ya hii nyumba yangu.
Mume wangu, ongea utakavyoongea, lakini talaka imebaki moja hiyo, sije ukatamka talaka.
Talaka vipi? Mimi sikutaki nikuone ndani ya nyumba yangu. Maana mtunke wenyewe huna hata faida yoyote humu.
Sasa mtoto mipango ya Mungu eti.
Mipango ya Mungu vipi? Sikutaki tena. Na kuanzia leo nasema hivi. Nasema hivi tena, kuanzia leo wewe talaka si mke wangu tena, sikutaki.
We mume wangu we.
Mume nani? Fanya ukakunja vitu vyomo ndani utoke humu. Mume wangu, mume wangu.
Haya, ngoja nikabebe hivyo vitu vyangu ndo zangu.
Tena fanya haraka. Mambo mengine tu kuletea na usiku tu hapa. Mimi nataka mtoto, yeye halitaki nizalia. Ah.
jiwe hilo,
Yaani tokea nimwache mke wangu, nabaki na mavazi haya haya, sibadilishi nguo. Maisha yangu humu ndani hii nyumba nahisi yaninamia kama ndo kumbwa jinamizi. Naona sijielewi tu. Nyumbani ntunke na ntunke sasa nishamuacha, nitafanyaje mie? Ah, itabidi nimfuate Kindoki hapa. Ikishamfuata Kindoki, nende nikamueleze, ende akanitole muhalili mke wangu, ende akamuoe mke wangu, nimpe pesa akamuoe, anitolee muhalili, ili mradi tu amuache nipate mke wangu nimrejee. Lakini Kindoki ni mjinga ule. Ule Kindoki ni mjinga, simwamini. Kama Kindoki hatakubali, itabidi nitafute Kizigo. Kizigo mimi naye tumcheza tokea tu wadogo. Najua ndani ndani nje anijua. Wakumfuata yeye tu. Ah, subiri nifanye nini kabisa.
jiwe hilo,
Kindoki rafiki yangu, kukuita hapa na jambo nitakao nisaidie linikana roho.
Shida gani na kila siku hushi shida nawe?
Nataka unitolee mke wangu muhalili, mimi nitakupa pesa. Nitaharamika me kila kitu, lakini nitakole ntunke nampenda kufa kwa roho yangu. Nitakokantoe muhalili tu muoe siku tatu muache na nitakamia yule. Ni muoe mke wangu mie.
Banku bwana kaoni tenu husi. Na mimi ndo kwanza mtoto nke mbichi sijaoa. Alafu hata kanka kutole na hujui kama hilo jambo nzambi.
Zambi vipi ule ntunke mimi nampenda yule kufa kwa roho yangu.
Kama wakumpenda mpenda we, lakini si mie mesendi sitaki zambi sebu.
Kindoki we nsaidia, mimi ni rafiki yovo nsaidia.
Baba.
Nisiposaidiwa wewe nsaidiwe nani?
Mimi kwenye jambo hili sasa sitaki, sitaki, nakwambia tena sitaki. Sitaki zambi mie.
Kindoki we nsaidia mwanao.
Baba, kama huna la kufanya nakuomba hapa uondoke sebu, sitaki.
Mimi nilijua tu ngikufuata utanitolea mbali. Lakini haya, kwanza leo mimi urafiki na wewe siutaki tena.
Si lazima Si lazima kwenye zambi.
Nafuta urafiki na wewe. Kitu gani hilo loko halitaki saidia rafiki?
We hujui zambi ala sawabu, nenda huko.
Nimeshasema urafiki nawe sitaki tena.
Si lazima. Sura mbaya kama kangaiwa. Chefu lewe.
Basi sawa rafiki yangu, kama ni hivyo tu hamna shida. We mwenyewe tu.
Ina maana kushanikubalia?
Ah, yaani wewe kama uko tayari, lakini kitu kimoja. Hizi gharama hizi za mahari sijui nini zote utalipa mwenyewe.
Nitaharamika mimi mwenyewe huyu mwanamke nakwambia nampenda kufa kwa roho yangu.
Basi sawa, hakuna shida. Wewe kama utakuwa kushakuwa tayari, kesho njoo tuyamalize mama.
Tuko sawa lakini mimi nawe.
Nishakuelewa vya kutosha tu.
Tuko sambamba.
Isije kuja bakia mesha kupa mahari koje kanifanyia mengine.
Mengine yapi?
Bana nakuamini.
Ah, basi rafiki yangu. Mimi ndo rafiki hiyo, hakuna rafiki mwingine kama mimi. Au mwingine?
Ama wewe rafiki lakini ule kindoki ule. Mdude tulipo.
Basi hakuna shida.
Basi wacha mende zangu.
Karibu tena kake.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Asante.
Rafiki mpaka mke wa talaka zote.
JiweGizani, JiweGizani, Jiwe Gizani.
Angu anifanyie hivi kwa sababu gani? Nilikuwa nishakutegemea. Mwezi huu ushapita. Tukikutana huko njiani wanikatia kona. Wapita kona, wapita chochoro nyingine.
Sasa wewe rafiki yangu, ulinifikiria mimi nijenga kiasi gani? Au ndo pia marabu mapenzi gani na urafiki gani mimi ndo mmoe nitungia siku mbili hata tumwache? Eh?
Na kushanjeza mimba ule mtunge wangu.
Yule ni mke wangu, akuhusu nani ni wewe?
Mkeo vipi? Mbona wewe ushaniumiza? Mke wangu yule nakupa mahari kusudi umuoe untoe muhalili umuache.
Ndo nshantoa muhalili.
Lakini siwezi kushambatia mimba ule pale.
Wewe ulinipa nitoe muhalili ili nitoe kafara. Yule ni mke wangu mimi, usinijadili tena. Hebu nenda zako, usinichanganye saizi mimi.
Mpa pesa zangu basi.
Pesa pesa. Nenda huko.
Mpa pesa zangu.
JiweGizani inakujia kila siku saa 1 kamili usiku kutoka saitvonlinetz. Sisi tunakupa kilicho bora.